Msafara wa kwanza unaingia kwa wachezaji wawili ambao ni Mukoko Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda. Hawa wanaingia saa 7:20 kwa saa za Tanzania. Wao watakuja pamoja na meneja wao pamoja na Engineer Hersi ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya mashindano, lakini pia mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambao wamewezesha usajili huo na ni moja ya wadhamini wetu kwenye klabu ya Yanga. Kwa hiyo pamoja na wao mapokezi yao yatakuwa yanaanzia pale airport, na tunawaambia wananchi kwamba tukutane pale tuwapokee vijana ili waone ukubwa wa timu ya wananchi na wahisi kwamba wana deni. Kwa hiyo tutaanza na mkutano wa waandishi wa habari pale makao makuu ya klabu saa 6 kamili. Na mkutano utakuwa mfupi tu kama nusu saa hivi kwa ajili ya kupeana masuala kadhaa ya wiki ya wananchi, alafu tunakwenda kuwachukua wale ambao wanakuja kuinogesha wiki ya wananchi na kuunogesha msimu wetu mpya ambao sasa ni msimu tunauita ni msimu wa machampioni kurudisha heshima.
Nauita msimu wa machampioni kurudisha heshima.
Yeah, tunauita hivyo kwa sababu tunakwenda kuchukua mataji almost yote tutakayoshiriki.
Maneno mazito sana haya. Nini ambacho kinakufanya ujiamini kiasi hiki, Bumbuli?
Tuna kikosi kizuri cha vijana ambao tumewanunua kwa gharama kubwa, ambao timu zingine zimeshindwa kununua, zimeenda kununua wazee alafu zimewapeleka saluni waonekane vijana. Kwa hiyo sisi tumechukua vijana halisi ambao wanakuja kufanya kazi ile ambayo tunaitarajia.
Ni wazi kwamba unataka kuwaambia wananchi na Watanzania pamoja na dunia kwamba kikosi cha Yanga cha sasa ni kati ya vikosi ghali kabisa kuwahi kusajiliwa.
Kabisa kabisa. Unazungumzia wachezaji ambao kwa wale wa kimataifa tunazungumzia zaidi ya dola 400,000 na ushee. Kwa hiyo ukizungumzia hivyo, ukiacha na usajili wa watu wa ndani hawa, unazungumzia hela nyingi sana. Sisi tunaenda kwenye reality. Hatusemi tumesajili kwa milioni 100 wakati usajili halisi ni milioni 22. Sisi tunakupa exact figure ya kile ambacho tumekitumia. Kwa hiyo sisi sio wajanja wajanja kama ambavyo wengine wanasema tumemsajili huyu kwa bei hii, tumemnunua, kumbe mtu alikuwa free agent.
Na wakati wachezaji hao wanawasili, vipi kuhusiana na mwalimu? Maana mmesema kwamba wiki hii hapa anawasili kwa ajili ya kuanza kazi rasmi.
Tuache nchi itikisike kidogo kwa hao mabwana wawili, alafu kesho kutwa nitakwambia kuhusu mwalimu ni nani, au niulize kesho jioni nitakwambia mwalimu ni nani na tunamtangaza lini.
Na anawasili lini pia?
Mwalimu anawasili pamoja na bwana mkubwa ambaye tumemchomoa kule upande wa pili. Kwa hiyo watakuja pamoja, tutawapokea kwa pamoja.
Huyo bwana mkubwa mliomchomoa upande wa pili ni nani?
Bwana mkuu, nitakie mtangazaji mwema hapo studio.